Bismillahi rahmani rahim. Fayambaghi litalibi lilmi an yathbuta wa yasbira ala ustadhin, inatakikana kwa talibu lilmu, kwa mwenye kuitafuta ilmu, an yathbuta, athibiti, wayasbira ala ustadhin, na avumilie juu ya mwalimu, juu ya maudhi ya mwalimu. Leo tuendelea na darasa letu la taalimu lmutaalim, tariqu taalim, yani mafundisho ya mwenye kujifundisha na njia ya kujifundishia. Njia ya kujifundishia, kwa maana kitabu hiki kina muongozo wa mwanafunzi, maana kuna muongozo wa mwalimu na kuna muongozo wa mwanafunzi. Kwa hiyo kitabu hiki ni muongozo kwamba namna gani mwanafunzi awe na ni mambo gani afanye ili aweze kufika katika mahala panapokusudiwa. Kwa anasema inatakikana kwa talibu ilmu, kwa mwanafunzi kuthibiti. Kuthibiti ni kule kukaa pale mahali kwa mwalimu, lakini wayasbira ala ustadhi, na avumilie juu ya mwalimu maudhi yake yale. Walimu wengine wanatuma tuma sana, mtu anakutuma kwa lisali moja mara tano mara sita, watakiwa uvumilie. Wala kitabin, lakini vile vile avumilie juu ya kitabu, hata la yatrukahu abtar, mpaka sikiache bato. Maana usisome nusu kakibakisha. Kuna baadhi ya wanafunzi husoma hivyo, anasoma kitabu mpaka katikati amekiacha, anakwenda kununua chengine, anasoma makaratasi matatu manne anaacha. Hapana, unatakiwa uvumilie. Unapoanza kitabu basi usome mpaka ukifikishe mwisho. Wala fannin, na vile vile avumilie juu ya fani, hata la yashtaghila bifannin akhara, mpaka asishughulike na fani nyingine, kabla an yutqina alawala, kabla hajaimaliza hajaijua vizuri ile fani ya kwanza. Wala baladin, na vile vile mwanafunzi avumilie juu ya mji, mji ambao unapatikana mwalimu huyo, unapatikana chuo hicho. Pengine ni mji ambao hauna sifa na huendekani kijiji, lakini ndio kijiji ambacho anapatikana alimu huyo, mwanachuoni huyo, shekhe huyo, watakiwa uvumilie. Pengine kijiji chenyewe hakina mahitaji ambayo kwamba mwanadamu anatakiwa kuyapata mahitaji hayo, lakini anayakosa. Haya, kwa hiyo asema hata la yantakila ila baladin akhara min ghairi dharura, mpaka asihame kwenda kwenye mji mwingine ila kwa dharura. Fa inna dhalika kullihi, hakika yote hayo yufariqu lumura, yanafarikisha mambo, yanafanya mtu hapate ilmu. Ukisoma kidogo kwa mwalimu huyu unamuacha kwa sababu ana tabia hii, unakwenda kwenye mji huu kwa sababu mji huu siutaki, kwa sababu hakuna TV hapa, hakuna magari, hakuna matreni, hakuna kiwanja cha ndege, hakuna, hakuna, hakuna. Kwa hiyo tayari wewe hufanikiwi. Wayudhiu al-awqata, na kunapoteza wakati. Yufariqu al-umura, mambo haya ya kuhamahama yanafarikisha mambo. Wayushghilu al-qalba, na anashughulisha moyo. Wayudhia al-awqata, na anapoteza wakati. Sawa. Wayudhi al-muallima, lakini mambo hayo vile vile anamudhi mwalimu hayo. Kwa wayambaghi, inatakikana kwa mwalimu an yasbira amma turiduhu, inatakikana kwa mwanafunzi an yasbira, kuvumilia amma turiduhu nafsu, na yale mambo ambayo nafsi yake inapenda, wa hawahu, na matamanio yake avumilie. Yale matamanio yake ayafunge, asiyaruhusu yatawale katika mwili wake, kwa sababu mshairi mmoja anasema innal hawa lahu wal hawanu biainihi waswariu kulli hawa swariu hawani. Hakika matamanio lahu wal hawanu biainihi, na yenyewe ni udhalili kwa nafsi yake. Hakika matamanio lahu wal hawa ni unyonge, matamanio ni unyonge yenyewe. Waswariu kulli hawa, na mwenye kuangukia kwenye matamanio Swariu hawani, ni mwenye kuangukia kwenye unyonge. Wayasbira ala almihani walbaliyat, na mwanafunzi atakiwa asubiri juu ya mitihani na mabalaa, yaani mabalaa yale yanayokupata na mitihani, atakiwa mwanafunzi uvumilie. Tunaelewana wazee? Fakad qila, ikapamenenwa khazainul minani ala qanatiril mihani, Hazina za neema, khazainul minani, hazina za neema, pale neema mahali ambapo zimehifadhiwa, Ni mahali gani? Asema khazainul minani ala qanatiril mihani, ziko kwenye marundo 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 ya mitihani. Khazainul minani, hazina au stoo za neema ziko kwenye marundo ya mitihani. Sawa eh? Anasema kwa hiyo ndio pale akasema sabru, anasemaje? Ashajaa sabru saa, ashajaa, narudia tena, ashajaa, ushujaa ni kusubiri saa moja. Yeah. Unawezekana ukakaa mahali wewe kwa shekhe au kwenye chuo mahali, kwenye vyuo vya kidunia hivi, kwenye elimu za sekula, ukapatikana mtihani hapo, watu wakawa na hama, wewe unatakiwa uvumilie. Ikapatikana njaa, wewe unatakiwa uvumilie. Kuna siku inaweza likakupata mtihani kubwa, huwezi kukaa hapo, labda ukimbie hapo, unatakiwa uvumilie. Pengine kidogo tu, baada ya muda mtihani ule Mwenyezi Mungu anauondoa. Ndio hiyo nini, ashajaa sabru saa.
Ashajaa sabru.
Basi tuishie darasa leo hapo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.